Pamoja na Musa. Walipoanza kutoka Misri kwenda Kanaani, safari yao ilikuwa imejaa vitu vingi. Pamoja na Musa. Nami nimejipanga kukuletea simulizi hii. Tega sikio lako usikie yale ambayo tunakwenda kukusimulia. Siku moja wana wa Israeli walipokuwa katika shughuli zao za kila siku, wana wa Israeli mmoja wao alipata wazo, lakini wazo hili hakulificha, akaona awashirikishe na wenzake. Ndipo alipoamua kuwaita wenzake, akawaambia, jamani, njooni, nimesikia, nimepata wazo. Ndipo alipowaambia hivi, ni kwa nini Musa ndiye ambaye pekee anahusika kutuletea maagizo ya Bwana? Kwa nini na sisi tusimsikie huyo Bwana kwa masikio yetu tupate kujua kweli yuko Mungu katika Israeli? Ndipo mmoja wao akasema, nafikiri swala hili ni jema, tumsubiri Musa atakapofika na Haruni, tumwambie tunataka tumuone Mungu wake. Basi wakaafikiana kwa pamoja ya kwamba jambo hili ni jema na ndivyo tutakavyofanya. Akilini mwao wakijua kwamba ni jambo la kawaida kukutana na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Ndipo Musa na Haruni wakaingia katika kambi ya wana wa Israeli. Walipofika wana wa Israeli wakaamka kwenda kuwalaki. Wana wa Israeli wakaenda wakamshana, wakaimizana, Musa amekwisha kufika. Walipofika walizitoa heshima zao kama ilivyo desturi ya Kiyahudi. Ndipo mmoja wao akamwambia Musa, kwa nini wewe ndiye unayezungumza nasi kwa habari ya Mungu? Nasi tunataka tumuone huyo Mungu ambaye unatuambia habari zake. Jambo hili lilimshtua Musa. Musa akashtuka, akawauliza, hivi mnamaanisha mnataka kumuona mfalme wa wafalme? Wakasema ndiyo, tunataka tumuone. Musa alishangaa, akamwambia, mtaweza kustahimili vishindo vyake? Maana kumuona Mungu sio jambo la kawaida. Ndipo Mungu akasitikia wote kwa pamoja, ndiyo tunaweza kustahimili. Ndipo Musa akaona basi swala hili ni jema, akaona shauriana na Haruni, akamwambia basi nyinyi nendeni, nitawapa majibu yenu. Ndipo wakashangilia mioyoni mwao wakisema, leo